Florence Buyanzi is a mother whose world has been darkened by one misfortune after another. Hailing from Ikolomani in Western Province, Florence moved to Nandi County in search of greener pastures after giving birth to a blind son. But this was not the case.
Kawa nikampata ako na shida, nikampeleka Kenyatta hospitali, wakajaribu njia yote hawakufaulu. Wakapima hata macho, wakaniambia macho ya mtoto haina hitilafu yoyote. Sasa tutakusaidiaje ikiwa macho tunaona mizizi yenye inaendesha damu kwa macho ni mzuri?
Four of her children are now blind, born with a deformity that has brought more suffering than the otherwise joy that comes with the birth of a child. She went around asking if anyone in the village knew of the rare ailment that had rocked the family, but to no avail.
Sawa na majirani wale wazee wa Kongo, nimejaribu kuuliza mtaweza kuniambia kwa shida ya watoto, kwa sababu watoto yangu yote wameharibika. Sasa sijui ni nini mbaya. Nasema tangu tukue area hii hatujaona kwa muujiza kama hii.
13-year-old Thomas Mudavadi was born normal. He helps his mother with odd jobs in the village to put food on the table. The oldest, Silas, is 22. The youngest, Brian, is 6. Two of her daughters had to get married off. Life was unbearable. 3 years ago, her husband developed a condition that put him in a mentally unstable state. She is the glue that holds the family together, literally.
Hata mzee unaona yeye, hata yeye hana nguvu, ni mtu mgonjwa tu.
They have not gone to school. The poverty rate here is too high. Her priority is to ensure that at least her children are fed.
Akipata elimu ni mzuri. Kwa sababu nimejaribu njia yote, hii kazi yenye mimi nafanya hii haiwezi kunichukua mpaka nipeleke kwa elimu.
Naomba serikali vile mzazi amesema wapate kusaidia watoto wasome, ili siku zijao wawe watu ambao wanategemewa hata na wazazi na hata kwa nchi mzima.
The rainy season is here. At least they might not sleep on an empty stomach after helping in plowing the fields and on a good day bring home 1,000 shillings. But as it rains, Florence hopes that as the heavens open, so will the doors to her children's education. In their dark world, their mother believes that education might be and can be their only light. Mercy Kandie reporting for KTN in Koilot, Nandi County.